Akipatikana chooni akiwa ameaga. Kulingana na mamake mzazi, mwendazake alipoteza na baada ya kumtafuta wakampata chooni akiwa amefariki. Uchunguzi umeanza kubaini kiini cha kifo chake.
La simanzi lilitanda katika kijiji cha Munenge, kata ndogo ya Navakholo, baada ya mtoto wa miaka 4 aliyekuwa akiishi na ulemavu kupatikana ameanguka ndani ya choo na kuaga dunia. Ni katika choo hii ndimo mwili wa mwendazake ulipatikana, mamake akiwa amejawa na majonzi akiangalia tena mle mwili wa mwanawake ulipatikana. Mwendazake Esther Winja alizaliwa na ulemavu na hivyo basi hakuwa na uwezo wa kutembea na alitoweka walipokuwa wakitoka kanisani, huku shughuli za kumtafuta wakati huo zikikosa kufua dafu.
Tukachukua jukumu kutafuta mtoto. Saa 6 tulitafuta mtoto mpaka saa 11 mtoto hakupatikana, hadi tukamulika kwa choo. Tulimulika choo zote tukupata hadi kanisani. Asubuhi kuamuka, babake vile alikuja akaangalia mtoto, akazunguka akazunguka, akasema hapana, haiwezekani, mtoto hawezi kutoka hapa na tembeingi, ni mtoto mwenye anamola, ni mtoto ako na miaka 4. Vile hiyo harakati yote, vile alienda kuchukua kijiti kugwara ndani, wakapata wakashuhudia kweli mtoto ako ndani ya choo.
Mwendazake anasemekana kuwa alionekana akicheza kabla ya kutoweka na kuwatia wazazi wake wasiwasi, walioanza kumtafuta na kuulizia ikiwa yeyote alimuona alikoenda mwanao.
Kitu saa 10 ndio wamenipikia simu nikiwa kazini, wakaniambia huku nyumbani hatuoni mtoto, mtoto amepotea. Asubuhi nimeamuka, nimetembea hizi miwa zangu zote, hakuna kitu. Nikaenda zingine ziko huko nyuma, hakuna kitu. Nikaenda kwa hizo zenye ziko kwa kuka huko lumo, si kupata kitu. Na nikarudi tu hapa, nikasema kwa hizi choo mbili mpaka lazima tutaangalia mahali pamoja tu hapa mahali juu walikuwa wananiambia mtoto alikuwa anachezea pale na choo iko hapa.
Baadaye shughuli za kumtafuta mwanao zilimpeleka babake mwendazake kuchunguza chooni karibu na alipokuwa akicheza mwendazake.
Nikaanza tu kuzunguka pale, nikaenda nikachukua tochi ya simu nikamulika, naona tu kitu huko ndani na sioni ni nini, na nikarudi nyuma, nikakuja nikachukua taa yangu nikaenda nikaingiza mkono ndani ya choo, nikapiga magoti, nikaingiza kichwa kabisa ndani ya choo, na nikaona huyo ni mtu pati alikuwa amekaa hivi mahali penye palikuwa panaonekana ni hapa hapa kwa mkongo.
Mwili wa marehemu ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya rufaa ya Kakamega, huku mipango ya mazishi ikiendelea. Brian Amwai, Look Up TV.
Naam, tunasema makiwa kwa familia.